KENYA imejidhatiti leo Jumanne kwa mzozo muda mrefu wa kisheria baada ya William Ruto kutangazwa mshindi katika kinyang'anyiro cha urais. Huku kumbukumbu zikiwa bado mpya za umwagaji damu wa baada ya uchaguzi uliopita nchini Kenya, ambayo kawaida ni tulivu. Mgombea aliyeshindwa Raila Odinga yuko chini ya shinikizo la ndani na la kimataifa la kutaka utulivu na kutatua wasiwasi wowote kuhusu matokeo ya uchaguzi katika mahakama. Katika mji wa magharibi wa Kisumu na kitongoji duni kikubwa cha Kibera Nairobi, ngome zote mbili za Odinga utulivu ulirejea mitaani baada ya waandamanaji kupambana na polisi na kuchoma matairi usiku kucha. Biashara zilifungwa kama kawaida katika sehemu kubwa ya nchi na watu katika maeneo ambayo walimpigia kura nyingi Ruto walikuwa katika hali ya kusherehekea. Matukio makubwa ya Jumatatu ambayo yalimfanya Ruto kutangaza urais kwa tofauti ndogo, huku mgawanyiko ukiibuka katika tume ya uchaguzi uliosimamia kura ya Agosti 9, yamezua hofu ya kutokea ghasia kama zile zilizoshuhudiwa baada ya kutokea kura za maoni zilizozaniwa za mwaka 2007 na mwaka 2017. Wanadiplomasia walikuwa ni miongoni mwa waliotoa wito wa azimio la amani na kuongeza sauti zao kwa wale wa Umoja wa Mataifa na ubalozi wa Marekani nchini Kenya.